Kuna mama mmoja nilimwombea, walikuwa wanapita katika mazingira magumu, ndio akaniambia kwamba walikuwa na rafiki yao ni tajiri, tajiri kweli kweli, tajiri amefanikiwa sana. Basi akawa amewaita, alikuwa anawasaidia sana, anawapa nguo, mara anawapa vitu. Akasema sasa jamani, mimi nitawasaidia mpaka lini? Nani, mimi nataka tu niwafundishe, nitawapeleka mahali fulani, mkishapeleka mahali fulani mtakwenda kule, mtapewa dawa, mtapewa nini? Mkishapewa zile dawa mtafanya nini? Mtaogea. Alafu mmoja mtateuana nyie wawili, kati ya wewe mume au mke mtateuana, ila mmoja ni lazima afanye nini? Afe. Afanye nini? Afe. Mtamfungia, atakunywa hiyo dawa, akishakunywa yeye ataingia kwenye hicho chumba, mtamfungia kule akae mpaka siku tatu, mpaka siku tatu ataoza kabisa, atatoka nani? Atatoka na funza. Akishatoka kabisa, siku ya nne wewe utaenda kule, utaenda utachukua zile funza, alafu utazipeleka kule. Ukishazipeleka kule, akishatengeneza akirudi huku utamkuta na mwenzako amefufuka. Unafanya nini? Basi yale masharti yale kweli wakakubali, wakafanya nini? Wakakubali. Lakini shida ikaja, nani afe? Wewe nani? Wewe mimi nitapeleka. Sema wewe mimi nitapeleka, wewe mimi nitapeleka, wewe mimi nitapeleka. Wakaacha wakwenda. Lakini shida tu ilikuja, nani afe aoze, alafu mwenzake ndo abebe zile nini, afanye nini, apeleke. Ndio ilikuwa shida. Nimefuatilia, nimefanya uchunguzi kwamba mtu anapochanjwa zile dawa zote anaweza kupaka pale na zile damu zako, huwa anatega karatasi, anachukua zinaangukia kwenye karatasi, anachukua nini kwenye karatasi, akupi wewe ukatupe, yeye anaondoka nazo. Yeye anafanya nini? Anaondoka anafanya nini? Anazipeleka wapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kwenda tu ile kwa mganga, wewe moja kwa moja umemsujudia shetani, umejiunganisha na ufalme wa shetani, umejiunganisha na ufalme wa nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ndio maana leo ukikutana na kajambo kagumu tunamkumbuka yule mganga wako, kunamkumbuka nini? Kwa sababu kuna connection, na maana kuna lango ambalo zile nguvu zinapata walala wa kukufuatilia. Kwa hiyo wengine unapigwa chapa hata kwa njia ya ndoto. Kwa njia ya nini? Kwa njia ya ndoto mtu unapigwa, unasikia mwingine anasema alikuwa amelala tu ameota, akasikia mtu anamwambia weka likiganja, weka nini? Weka likiganja. Akawa ameweka likiganja. Anasema akasikia amegonga hivi, akasikia kama moto saa kuja kutoa hivi, akakuta paka alama kwenye mkono. Paka kwenye nini? Paka alama kwenye mkono. Shetani hana huruma. Unajua mambo mengi yanafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Biblia imetuambia kwa kwamba, imekuja kutuambia kwa kwamba hapa ile bila kuwa na ile chapa huwezi kununua, huwezi kuuza, ina maana huwezi hata kusafiri. Mpaka uwe na nini? Mpaka uwe na nini? Chapa. Na ile chapa ni nani? Ni yule mnyama. Yule mnyama ni shetani. Wewe kwenda mbinguni itakufanya wewe umepigwa muhuri wa namna gani? Itakufanya uende kaungane na Baba kule. Ndio maana Yesu anasema walio wake anawajua kabla ya kuumbwa msingi wa ulimwengu, anawajua walio nini wake. Ndio maana nikamwambia kwamba kuna mwingine ni wa kwake ila alishikiliwa tuko na adui na nini na adui. Ndio maana Yesu akasema nani, kondoo zangu wanaisikia sauti yangu, wanaisikia nini? Wanaisikia sauti ya Mungu. Nataka nikwambie kama unaisikia sauti ya Mungu, basi lile utakalotangaziwa Bwana, tuna maombi ya kufunga kwa sababu wewe ni wa Mungu na lile jambo la Mungu lazima utafunga. Lakini kama wewe ni wa shetani na umejichomeka hapa, huwezi kufunga, utakuwa na sababu kibao kweli kweli. Utakuwa yani wewe uko hapa lakini uko kinyume na sisi kwa sababu una chapa za nani? Za yule shetani. Kitu gani? Sio kufika hapa ndio kwamba tuko pamoja. Jambo la aina yoyote ambalo linafanywa kwa ajili ya Mungu, wewe unakuwa nyuma nyuma kwa sababu ya nini? Ya ile chapa. Lakini tumekwambia bwana, twende kwa mganga, kuna mambo ya kutusumbua. Wewe ungekuwa mtoaji ungewazidi wote, ungewazidi. Unajua zamani ufilimaso ulikuwa siri, ulikuwa nini? Lakini sasa hizi paka mabango, paka nini? Paka nini? Paka nini? Paka mabango. Paka wanatuma paka na message, wanatuma paka na message, nani? Wanatuma. Bwana Yesu sana. Ndio maana nimekwambia kwamba tunakoenda panazidi kuwa nini? Pembamba. Alafu sasa na watu wanataka hela za haraka haraka, wanataka hela za nini? Wanataka hela nini? Hela za haraka haraka. Weka msujudie tu ule mnyama, nani? Utaona ile siku ya mwisho. Utaona nini? Ndio maana nikwambia kwamba Yesu akasema, je, kupata ulimwengu wote ukaangamiza nafsi yake itakufaa nini? Kila hela ya kwa Yesu ni ya haki, ni ya nini? Ni ya nini? Ni ya nini? Ni ya haki. Lazima utolee jasho. Lazima alisema utatoa, utakula kwa jasho, lazima utolee nini? Jasho. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sio ukae tu hapo uende jiunganishe na chupa ulete ulifunike lichungu kule, wewe unaenda unafunua unachukua hela, wewe unaenda unafunua unachukua hela. Yesu anataka ujinga na anataka ufanye kazi. Ufanye nini? Ufanye nini?
Amesema ataibariki kazi ya nini? Atabariki kazi ya nini? Yeye sema mikono yangu mimi imebarikiwa. Na naona hapa mbele ninapoenda wasiokuwa na heshima wanaenda kupata heshima, waliokuwa na heshima wanaenda kuporomoka heshima, wanaenda kuporomoka nini? Kwa sababu wamejisahau, wamejilegeza legeza. Sema napokea mimi heshima, sema sirudishi nyuma kwa jina la Yesu Kristo hapa. Sema ni mbele kwa mbele hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hata aliyokudharau, mimi nataka nikwambie kwamba mtu aliyokudharau mwaka huu, sijui miaka mingapi iliyopita, nataka nikwambie kwamba haitafika mwezi wa 12, lazima sauti ipigwe hapa kwa jina la Yesu Kristo hapa. Mimi namtumikia Mungu mwenye macho Bwana, namtumikia Mungu ambaye hajakufa, ambaye anaweza Bwana. Ninakwambia hizo, sema hiyo alama inayonizuia heshima, sema naifuta. Kuna watu walikuwa wanakuja kwako, hata anapoingia ndani hata apigi hodi, apigi nini? Apigi nini? Unashangaa tu mtu yuko ndani, yuko nini? Ni ishara ya kwamba unadharaulika. Unafanya nini? Huwezi kwenda kwa tajiri bila, lazima ugonge nini? Mlango kwanza, yani tena kwa heshima, tena kwa nini? Tena kwa nini? Kuna watu wanadharau hata akifika kwako, kwa sababu anaweza ingia bila nani? Bila hata hodi. Ameshaingia nini? Ndani. Akatuna hata kama amefika kwako anadharau yale mazingira. Baada ya kugonga na mkono anachukua jiwe anagongea mlango jiwe. Anagongea nini? Hey, wewe nani? Ni mimi. Ni mimi. Ni mimi, ni mimi. Una sasa nani? Yuko juu, yuko nini? Yuko juu. Huwezi kumwajibu, utakwazika lakini unanyamaza. Usije ukazua mengine hapo, usije ukazua nini? Kuna mwingine yani akilala usiku, akilala nini? Usiku analala na kobe, analala nini? Na kobe. Sasa mwenzako wewe unaogopa mende tu anakutoa jasho. Unaweza kujifunika shuka moja na kobe mpaka pakakusha. Kwenye ulimwengu kuna mambo, kuna nini? Kuna mambo, achaga nani, achana nani, achana na nani, achana na watu. Mtu mwingine anakuwa ni jasiri, anatoa kafara mtoto. Mtoto kabisa anamtoa kafara. Yeye anataka endelee kuishi, mtoto asiishi ili awe tajiri. Mzazi, mama ameteseka, amekunyonyesha pale miezi kama miaka miwili amekunyonyesha, amekuvalisha nguo, wewe bila huruma kabisa unamchomoa mwenzako kafara. Unasema ni bora tumtoe mtu mmoja ili hata familia iwe msaada kwa mtu mwingine kuliko wote tukawa maskini, kuliko wote tukawa nini? Tukawa nini? Kwa nini sasa usitoke wewe useme jamani nitoe ni mimi, nitoe nini? Sasa mwingine aliaminishwa kwamba ukiokoka utaokota hela, ukiokoka utalala, hela zitakuja pale kitandani, utakuwa tajiri. Sijui Yesu atakuletea magari. Hapana, anachokifanya anabariki hiyo mikono yako, alafu wewe ndio unaenda unanunua gari. Unanunua nini? Pigie Mungu wako makofi hapo, utanikubali sana. Nikasema hivi kwamba ukitoka hapo nje mpendwa, unaenda kuokota gari. Acha ujinga. Acha nini? Nani asahau gari pale? Muulize mwenzako, nani asahau gari pale? Wewe ukaokote. Mwambie mwenzako fanya. Fanya. Mama anaambiwa pokea kontena. Pokea nini? Wewe utabebea nini kontena? Wakati hata ni chakula kule ndani huna. Unaweza kulisafirisha kontena kutoka Dar es Salaam mpaka ulete hapa Arusha? Unaweza? Mungu hawezi kukupa kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako. Anakupa kitu ambacho kiko ndani ya nini? Ya uwezo wako. Kadri unavyomuomba Mungu ndivyo anakuunganisha na watu wenye mtazamo mpana. Kwa ule muunganiko ule ndio unaanza kupata ufahamu wako, unaanza kuona kuisogelea ile hatima yako. Kwamba hiyo ndoto yako anza kuipush wakati saizi ngozi yako iko vizuri. Iko nini? Iko nini? Iko vizuri. Kuna hapo unapoelekea hapo mbele ngozi itakataana. Itafanya nini? Itafanya nini? Itakatana. Sasa na kila ngozi inavyokatana, sasa tunaona hapo soft ukimwaga maji tu yanateleza. Na kama hapo mbele wakimwaga maji hapo yanakaa wiki, hayaanguki. Hayafanyi. Unajua mwanzo wa mwanadamu unapozaliwa unakuwa hujulikani, wanakufananisha na jirani, wanaweza yaani wanakufananisha na mtu, yaani unakuwa ueleweki, unakuwa ufanye nini? Anasema huyu bwana anafanana kama na jirani, huyu bwana anafanana kama na mjomba, huyu bwana kama anafanana. Lakini unakuja unakuwa unasema kumbe alikuwa anafanana na fulani, alikuwa anafanana nini? Na fulani. Unakwenda kwenda tena pale unaanza tena kubadilika, unaanza tena kuwa ueleweki tena. Wafanya nini? Hebu sema Bwana Yesu. Sema mwaka huu. Sema tena mwaka huu malengo yangu sema lazima yatimie. Kwa maana mimi nimezichukua chapa za Yesu Kristo. Sema chapa za kishetani, sema nimezifuta kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi, sema zimefutika.